Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida katika operesheni zao limefanikiwa kukamata boksi 50 za madawa yaliyokuwa yameibiwa katika hospitali za serikali za Manyoni wilaya Manyoni kwa lengo la kuyauza katika hospitali binafsi pamoja na maduka ya dawa. Kupitia Mwesi TV, kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa anaelezea zaidi. Hii ni Mwesi TV na mimi ni Patricia Mato.
Operation ambayo tumeweza kuifanya ambazo ni kati ya operation ambazo tunazifanya kama mkoa wa Singida ili kuweza kuzuia uhalifu. Katika operation hii tuliweza kukamata madawa ambayo yanamilikiwa na serikali yakiwa yameibiwa na wafanyakazi wa hospitali ambao wameajiriwa katika hospitali za serikali katika wilaya ya Manyoni. Wafanyakazi hawa walikuwa wameiba dawa aina ya alu maboksi 50 ambako walikuwa wanakwenda kuyauza katika hospitali za kiraia au famasi za kiraia. Tuliwakamata wakiwa katika gesti, tayari wameshachukua katika hospitali. Kwa hiyo walikuwa wako katika bargaining ya kuweza kuziuza kwa wafanyabiashara au ambao wanamiliki famasi. Watuhumiwa tayari wamehojiwa na tunatarajia muda wote watafikishwa mahakamani. Na tulifanikiwa vile vile kuweza kukamata wezi wa bodaboda kwa kushirikiana na wamiliki wa bodaboda katika mkoa wetu wa Singida. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wa wizi wa bodaboda ambao walitenda wizi huu katika mkoa wetu hapa maeneo ya Mwenge, wakafanikiwa kutoroka, lakini kwa kushirikiana na wamiliki wa bodaboda au waendesha bodaboda tuliweza kuwakamata wakiwa katika mkoa wa Manyara. Tumekamata watuhumiwa watatu pamoja na pikipiki, na hawa tayari tunawapeleka, upelelezi umeshakamilika, tunatarajia siku ya leo kuweza kuwafikisha mahakamani. Nichukue nafasi hii pia kuwaomba wakazi wa Singida, kipindi tulichopo ni kipindi cha mvua, mabwawa ni mengi, wazazi wawe makini katika kuangalia watoto wao, kwani tayari tumeshapata matukio mawili ya watoto kuzama katika mabwawa. Niwaombe wakazi wa Singida, wazazi, walezi, kuwa makini na watoto, wajue watoto wanacheza wapi na kwa wakati gani, wasiache watoto wacheze mbali nao mpaka inafika jioni ndio unagundua kwamba mtoto muoni. Vile niwaombe waache kujichukulia sheria mikononi. Unapojichukulia sheria mkononi unakiuka taratibu za nchi, na sisi kama jeshi la polisi hatutosita kukuchukulia hatua za kisheria.